Ebane, nikisema fire unaitikia fire. Ebane, siku kama na leo msanii Follow Bugatti ameamua kufanya kufuru. Nikisema kufuru, yani ni matukio ya kutisha. Msanii Follow Bugatti ameamua kupanda mjini YouTube na kuachia moja kati ya official video ambazo ni kali. Ni moja kati ya video ambazo kwa mtazamo wangu haitokuja kutokea hapa kambini Nyarugusu kutokana na ukubwa wa video na quality ya video. Msanii Follow Bugatti licha ya ukimya ameamua kuwaonesha mashabiki kwamba yeye ni mkubwa na atabaki kuwa mkubwa zaidi. So mimi nikisema Follow Bugatti ni big artist, usikatae bana, kutokana na matukio ambayo anafanya. Follow Bugatti ni msanii ambaye ameamua kurudisha heshima yake ambayo imepotea kutokana na video. Nafikiri wimbo wa Follow Bugatti ni wimbo ambao ameamua kumshirikisha msanii Zuma Bao, ni wimbo ambao unaitwa Single na ni moja kati ya video kali ambazo zitakuja kutokea na ni moja kati ya video ambazo zinakimbilia sasa hivi kuingia on trending Tanzania. Nafikiri mambo yakiwa sawa leo na kesho tunauona wimbo wa Follow Bugatti ukiingia on trending hapa Tanzania kutokana na ukubwa, kutokana na nguvu ya video. Nafikiri kwenye siku mbili tatu hapo tulikuwa na It Is My Time ya msanii Nyago Man. Ni moja kati ya wimbo ambao uliamua kufungua milango ya Wabembe na muziki wa Wabembe, na ni moja kati ya wimbo ambao uliingia on trending Tanzania na uliamua kupenya kwenye masikio ya Tanzania na kuingia on trending Tanzania na mziki wa Kibembe kuanza kujulikana kwa upande fulani. Nafikiri msanii Nyago Man tunaweza kujivunia kuwa na msanii Nyago Man na pia tunaweza kujivunia kuwa na msanii Follow Bugatti kwa muziki wa hapa kwetu nyumbani Nyarugusu. Bana, licha ya yote bana, mashabiki walidai na kusema kwamba video ya msanii Nyago Man ni moja kati ya video kali, ni moja kati ya video ambazo hazitokuja kutokea hapa kambini Nyarugusu. Na basi kama kutatokea msanii ambaye atafanya video kali kama ya Nyago Man, basi anatakiwa kupongezwa, anastahili sifa. Lakini alichokifanya Follow Bugatti ni zaidi ya kufuru. Alichokifanya Follow Bugatti ni zaidi ya kuwafungisha midomo mashabiki ambao walisema video ya Nyago Man ni kali. Je, wewe kama mtazamaji ambao unatazama sasa hivi, mtazamaji ambao unasikiliza sasa hivi, je, kati ya video ya Follow Bugatti single na video ya Nyago Man It Is My Time, hipi ndo video bora? Hipi ndo video bora? Je, na kati ya audio ya It Is My Time ya msanii Nyago Man na audio ya msanii Follow Bugatti single ambayo ameshirikisha Zuma Bao, ipi ndo audio bora? Nafikiri nimefanikiwa kusikiliza nyimbo zote na ni moja kati ya nyimbo ambazo ukikaa chini na kusikiliza utazielewa, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zote zimeandikwa kwa ubora na melody tamu. Nyimbo ya Follow Bugatti ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeandikwa kwenye melody kali na melody tamu, na walioandika wimbo wa Follow Bugatti basi tuwape hongera zao, na walioandika wimbo wa msanii Nyago tuwape hongera zao. It is my time.